Kumbe mtaki.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu. Faqalat li aqamil qawmu ayyaman wa qad rahalu. Faqultu wa aina atrukuhu wa ayya manazilin nazalu. Faqalat fil quburi fanu laku wallahu ma amilu. Faqala alqalba yabki daman wa dama alhaini yanhamilu. Ala umri ala umadha wa kad wafani al-ajalu. Ala mauti ala ugada qariban sawfa nartahilu. Balil hirsa ala dunya wa fil aishi fala tatma. Wala tajma'u min al-mali wala tadri liman tajma. Fakiru kullu dhi hirsi ghaniyun kullu man yakna. Fa inna rizqa maksumu wa su'idhan la yanfa. Salatu tihi bil barwa wa zurtul manna wa salwa. Fayakan anta ya zannuni bijudil manna wa salwa. Wa qul bil laili kawama tara rahmani fil najwa. Tanalu al-hubbu bunyana tara firdausa wa tahwa. Wala manna wala salwa bali najwa ma'al maula. Fa inna ataitanid dunya fa inna ataitanil ukhra. Fala arda min ad-daraini illa riwayati al-maula.
Mpenzi pale ulipo, ni madrasa iliyoko Kwemishai, Madrasa Shamsia iliyoko Kwemishai mkoani Tanga wilayani Lushoto, maeneo ya kwa Matambwe. Kama mlivyowasikia hapa, walikuwa nasoma kasida kidogo, lakini niko na mwalimu wao hapa, Mwalimu Musa ataelezea harakati ya hii madrasa, ni vitu gani wanafundishwa, wanakuja muda gani na muda gani madrasa hii iliyoko Shamsia. Atafafanua mwenyewe kwa sababu mimi ni mgeni. Ni leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika mji huu wa Tanga, maeneo ya Lushoto, chini ya milima kabisa, katika maeneo ya Lushoto mkoani Tanga. Karibu tambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Ustazi Musa, niko Kwemishai Center. Tuko na madarasa yetu ya kina mama na watoto, wakina mama ambao wanaingia asubuhi kila Jumatatu na Jumatano na Jumamosi. Leo tumepata ugeni wa kuja kututembelea. Tunao pia tuna jengo letu la msikiti. Mtakapokuwa mnatuona kwenye online hii, naomba mtusaidie, hatuna kirefu ila tunaomba mtutambue kwa hilo.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia hapa, wana kilio kingine cha ujenzi wa msikiti, Kina mama hapa nao nitatambulisha japo mmoja. Hebu nani huyu yuko wapi? Tambulishe jina lako, nani, wapi?
Mimi jina langu naitwa Subira Ayubu, ninasomea madrasati Kwemishai Center. Tunaingia hapa saa 2 kamili, tunatoka saa 4 kamili.
Mna muda gani toka umeanza kusoma?
Tunamaliza mwaka sasa hivi.
Masomo gani ambayo umefundishwa mpaka sasa hivi?
Tunasoma Qur'ani tukufu, tunasoma milango samtu, tunasoma milango mingine hii baraza na Qur'ani tukufu na kitabu hiki tunasoma.
Aya, mpe mwingine. Aya, mpe mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Zainabu Muhamedi kutoka hapa Kwemishai. Nitasoma hii madrasa Kwemishai Center.
Masomo gani unasomeshwa na muda gani, jambo gani umefaidika?
Naingia hapa darasani saa 2, natoka saa 4. Nasoma Qurani tukufu, azkari, milango.
Qur'an wewe sasa hivi uko sura gani?
Sasa hivi nasoma amma.
Hebu soma sura yoyote unaifahamu japo aya mbili tatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghat fansab wa ila rabbik farghab.
Basi shukrani. Tuende nje mwalimu. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia wanafunzi wao wa madrasati iliyoko Kwemishai hapa Lushoto mkoani Tanga, ambapo tupo hapa leo tarehe 17 mwezi huu wa 12 mwaka 2022. Kama unavyoona nje ni jengo la msikiti hilo ambalo wenyewe mashallah wanapambana katika harakati za kujenga, naambiwa limeanza mwaka jana 2021 ambapo wanajenga kwa nguvu zao wenyewe. Ngoja tupite tuangalie hatua moja baada ya nyingine. Nilikuwa nimeona mafundi hapa wanapalia palia juu, wako wapi mafundi? Kitu gani kimepelea? Mnahitaji kitu gani? Mweleze watu, jamii wenye kutaka kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wenye kutaka kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ngoja nimpe Sheikh Musa mwenyewe awe anaongea na kuelezea.
Hapa katika msikiti wetu tumeanzia mwaka jana na tupo kwenye harakati za nguvu zetu za wananchi. Tunachoomba hapa ni kupaua, yani kwamba kupaua na kupiga bati rangi, yani kwamba kwenye eneo hili kitu ambacho kimebakia tumefika kikomo hapa, ndio tunaomba wahisani. Kama mnavyotuona tuko kwenye harakati hii tulivyofikia, tunaomba ambaye atatusikia kwenye jengo letu hili, tunaomba atusaidie. Kama sisi tunahitaji kwamba labda tuna wanafunzi, tuna madrasa ya watoto na watu wazima, mtakavyokuwa mnatuona inshallah tunaomba mtusaidie kwenye jengo letu.
Mmeanza kujenga mwaka gani?
Tumeanza kujenga mwaka 2021.
Mnasaidiwa na nani labda mpaka sasa hivi nani amewasaidia mmesikia?
Sisi ni nguvu zetu wenyewe ambazo za wananchi. Ndio tunasaidiana kupiga tofali wenyewe. Kama kuna kitu cha kuhitaji kununua kwa pesa, ni pesa zetu wenyewe. Na hapa tulipofikia tumefikia kikomo kwamba labda msaada hatuna.
Bati labda zinahitajika ngapi hapo ukiangalia haraka haraka, au fundi yuko wapi? Fundi mkuu yuko wapi anaweza kuongea hii idara yake, au kama unaweza kujua?
Labda hapa kwenye maximum tu ya karibu karibu labda bati 120 ndio zinahitajika hapa. Kuna nguzo za katikati bado hatujaweka. Ndio tupo kwenye harakati hii bado, hata huyo maximum ya kwa fundi bado hatunani, lakini kwenye harakati kama mnavyoliona jengo letu.
Na kwa mawasiliano, mtu akitaka kuwasiliana na nyinyi, anataka kuwawezesha,
Mtaka kutuwezesha itakuwa mtatumia namba hii 0713989019.
hakuna akaunti ya benki kwa sababu wengine wanataka kutuma hela benki.
Na kama kutakuwa na koti ya benki tutawasiliana kwenye namba hii ya simu, tutawapatia namba ya simu.
Je, kama mtu anataka aje amalizie mwenyewe ajenge mwenyewe, mko tayari? Maana wengine wanapata hela.
Ili tupo kwa mfano hili tupo tayari, yoyote yule atakayekuwa labda na mafundi yake, labda popote pale atakapokuwa ameona jengo letu, anakuja tu anachukua jengo hili anatusaidia ye mwenyewe bila kusimama sisi.
Nafikiri nimemaliza. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, huyo ndio imamu wa msikiti huu wa Kwemishai wilayani Lushoto mkoani Tanga, ambapo nimewasili toka jana kwa ajili ya hadhara maulidi kwa Kwematambwe huko kwa Mwalimu Shafi, ambapo leo ndio kilele cha hadhara. Lakini pamoja na hayo, tunatembea vijijini kuangalia harakati za Waislamu wanavyofanya. Kama mnavyoona, mafundi sasa hivi ndio wanajaribu kumwagilia maji kwa ajili ya kuikamilisha linta hiyo. Ni msikiti mkubwa kwa kweli, unakadiriwa kuingia watu wangapi hichi msikiti? Watu 200. Ngoja niingie ndani tukaangalie na kibla ndani humo. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Masjid Mtoro na mitandao mingine ya kijamii, tuwaombe msaidie kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watu wana harakati, tumeona kina mama wanasoma na mwalimu wao wanaingia toka asubuhi. Msikiti ndio hivi kama mnavyoona, huku ndio upande kwa kina mama. Ngoja tuangalie kwa kina mama kwanza, ambapo kama mnavyoona ukuta umekatwa, ni matofali ya udongo huku, ambapo Wanafanya harakati wenyewe, wanajitahidi wenyewe, wanakutana, wanajenga kama unavyoona. Ni Kwemshai madrasa, inaitwa madrasa gani?
Shamsia.
Madrasa Shamsia hii Kwemshai hapa. Kwemshai ni eneo la Lushoto huku maeneo ya kwa Mtambwe, ambapo ukitokea Lushoto mjini mpaka kufika hapa mtu unamwelekeza vipi? Ametokea Lushoto anapita, hebu elezea anapita vijiji vingapi mpaka afike?
Anaenda kwekanga. Anaenda kwekanga. Yaani hapa tulipo Kwemishai Center, ukitoka wilaya ya Lushoto unapita Magamba, kwa Makame, Malibwi, ndio unapita Mshangai, ndio unafika kijiji hiki ambacho tupo Kwemishai hapa. Ina maana ni vijiji kutoka Lushoto hapa, kutoka Lushoto, Magamba, Mkuzi, kwa Makame, Malibwi, Mshangai, Kwemishai.
Magamba ndio kwenye nyumba ya marehemu Mkapa, ndio maeneo
Magamba ndio kijiji cha na marehemu Mkapa, ndio ambapo amefia kule, alikuwa anakaa kule.
Naona kuna wazee hapa. Yupi mzee mwenyeji? Kwa jina lako nani? Uko wapi hapa?
Mimi ninaitwa Hussein Asomani.
Mkazi wa wapi wewe?
Mimi ni mkazi wa hapa Kwemishai.
Kwa Mshai.
Kwemishai Center.
Kwemishai Center.
Ndio.
Vipi maendeleo ya ujenzi wa msikiti wenu?
Kwa kweli yanaendelea.
Unatoa wito gani kwa wanaokutazama sasa hivi?
Wito ni kwamba kusaidiana kumo.
Kusaidiana kumwe. Wewe mwenyewe na wewe umesaidia nini mpaka sasa hivi? Umeweka hata tofali moja mbili?
Tofali tumesaidia kwa kweli.
Umesaidia sana.
Matofali ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe hapa.
Ninyi wenyewe hapa.
Tumejitahidi wenyewe.
Wewe ni mwenyeji wa kijiji hichi?
Mimi ni mwenyeji, wewe ni ndugu yangu, mimi nakaa pale mbele pale. Mwenyeji.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa naongea na mzee hapa. Ngoja tuangalie ni kibla hii ya msikiti kama mnavyoiona. Na yenyewe inaandaliwa, ni kibla kubwa kabisa ambayo watu unaweza ukalala kabisa na kuweka library, maktaba huko. Ni kijiji cha Kwemshai kilichopo Lushoto mkoani Tanga. Namuona msela hapa. Hebu karibu, ajitambulishe jina lako.
Jina langu naitwa Selemani Abdalla, ni mkazi wa Kwemishai Center. Tunaomba msaada, tusaidiwe kumaliza hili jengo letu hapa jinsi tulivyofikia.
Msaada wa nini mnaomba?
Bati, simenti na vitu ambavyo vinahitajika hapa.
Shukrani. Kwa hiyo hapo mmepambana wenyewe mpaka mmefikia hapa.
Yaani tumepambana wenyewe kuanzia msingi mpaka jinsi tulivyofikia hapa.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kijana huyo naye anaomba msaada kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa msikiti huu. Huku ndo nje, ni mji ambao umezungukwa na milima, yaani hapa tuko chini ya mlima. Neema Mungu aliyojalia watu wa huku, chini ya milima kuna mabustani, mabustani ya mboga mboga. Ngoja nikutembeze kwenye mabustani uone kuna kilimo cha umwagiliaji huku. Huku hawategemei mvua huku bwana. Huku wamejaliwa wao, mashallah, kama unavyoona juu milima milima. Kwa hiyo hapa tuko katikati ya mlima na hichi ndio kilimo cha umwagiliaji nadhani hichi. Ngoja nimpe imamu hapa elezee. Imamu, hii ni nini? Hebu elezea mabustani.
Hapa kuna bustani.
Twende pale kwenye mto kabisa pale.
Hili ni bustani la pilipili, pilipili hoho.
Hizi ni pilipili hoho.
Kuna upande unavyoniona pale kuna nyanya. Upande mwingine hapa kuna
Kwanza tuzungumzie hizi hoho. Ina maana kama hizi ni mpaka kule ni zikizaa hizi mtu kwa wastani anaweza kupata bei gani?
Hapa kwa wastani kwenye bustani letu mtu akivuna hapa kwenye ndoo moja hapa kama ndoo ni shilingi 5,000. Yaani kwamba kwenye bustani letu kwamba ndoo hizi zikipatikana hapa kwenye ili bustani kama mnaloliona hapa, unaweza katoka kama ndoo 20 au 25 kwa msimu mmoja tu, kwa wiki moja.
Wiki moja.
Wiki moja. Ina maana
Na kulima inachukua muda gani?
Kulima inachukua muda wa miezi mitatu.
Ni miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu mtu unainua tanga.
Kila mwezi miezi mitatu unainua tanga.
Na huku upande wa mahindi na yenyewe inakuwaje?
Upande wa Kuna upande wa chini upande wa
Mahindi na nini? Kabisa, onyesha, unaonyesha kabisa nenda kabisa, shika, onyesha majani ya nini haya, kuwa huru tu.
Hivi haya ni mahindi. Haya maharage. Hivi viazi hivi kama mnavyoona viazi hivi.
Viazi mviringo.
Viazi mviringo. Mnavyoona mbele kule kuna mgomba ambao una ndizi kubwa tu. Unaona mbele kuna mti mkubwa ni mparachichi.
Na
Kwa hiyo hiyo inategemea mvua au inategemea nini? Au ndio unaonyesha kuna mto huwa.
hapa kuna mto tunamwagilizia kwa ajili ya mbegu ndogo ndogo hizi, na tunategemea mvua na pia kumwagilizia kwa maji haya kama mnavyoona mto wetu huu.
Haya maji yanatoka wapi?
Haya maji yanatoka milimani yanafaa kushuka.
Yanatoka milimani. Hii ni mwaka mzima.
Haya ni mwaka mzima kuna chemchemu ambazo zinatunani maji, hata kama yamepungua kwenye chemchemu za maji, ina maana kidogo yanapatikana.
Kwa hiyo wakazi huku wanategemea haswa nini?
Wakazi wa huku wanategemea mvua ndio zinazo zikikata hata maji yanakuwa yanapungua, hata maji yenyewe naona yanakuwa machafu chafu kidogo kwa ajili ya upungufu wa maji. Tunatumia tuna kisima ambacho tumechimbiwa na wafadhili kidogo, japo kisima kiko mbele hapa ambacho tumechimbiwa cha karavati kile ambacho kinatusaidia maji kujenga hata kunywa, ndio kinachotusaidia.
Kisima kiko wapi? Kwa hiyo karibuni Lushoto nzima vitalu kama hivi vinakuwepo.
Vitalu katika hii Lushoto yetu, vitalu vyote hapa vipo, na maana ndio tunategemea, ndio zao letu la biashara hapa kwetu Lushoto.
Hivi vitalu vinauzwa, vinakodishwa au kila mtu anakuwa cha kwake?
Hapa tunategemea, kuna watu wengine wana mbegu, kuna watu wengine wana kitalu. Unategemea kwamba labda kama una uwezo wa mbegu, unachukua mwenzako, mnasaidiana.
Ina maana mbegu zina gharama sana.
Mbegu zina gharama, unaweza ukakuta gramu 25 shilingi 37,000 ya kabichi.
Na hiyo inatoa kabichi ngapi?
Na
Hiyo gramu 35.
gramu 35 inaweza katoka kabichi 600.
600. Na kabichi zinachukua muda gani kulima?
Kabichi inachukua muda wa miezi mitatu, miezi minne mpaka kuvuna.
Onyesha watu kisima hiki. Kisima kimechimbwa na nani hichi?
Hiki kisima tumepata wafadhili kutoka Dar es Salaam.
Tuonyeshe, na sogea kabisa.
Kisima hiki tumepata wafadhili kutoka Dar es Salaam ambao wamekuja kutufadhili hapa, mpaka sasa hivi tunachota maji hapa, tunatumia kwenye manufaa mengine, kunywa na kutumia kwenye mahitaji mengine.
Kilichimbwa mwaka gani? 2021.
2021 ndio kisima hiki kimechimbwa.
Kimefadhiliwa na World Federation UK. Ni Wamarekani hawa?
Naam, naam.
Ni Waislamu lakini.
Waislamu ndio. Ndio.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, katika kuhoji kwangu tumepata faida wote na nyinyi kama mlivyosikia namna mabustani haya yanavyolimwa, yanavyopatikana, yanavyoendeshwa. Bado huku ndio nyuma ya msikiti kama mnavyoona, na kisima hicho, watoto naona hapa na wao wapo. Mashallah, ni mji mzuri, umezungukwa na milima, hali ya hewa ni nzuri. Ni Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro Online TV. Kwa mawasiliano tutapitisha namba zao, mnaweza mkawasiliana na mimi, tutakuwa tunaunganisha moja kwa moja. Wekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watu wa huku hawana madogo, hawana makuu, wao wanataka mtu kama unataka njoo ujenge mwenyewe, watumie, uje mwenyewe, vyovyote unavyofanya, lengo lao haja hii itimie. Wekezeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukishawekeza hapa, umewekeza kama unavyowekeza katika vitu vingine katika dunia. Ni mimi Saimu Gwao, ambapo niko kwenye Matambwe Lushoto mkoani Tanga, leo tarehe 17 mwezi huu wa 12 mwaka 2022. Tutawasiliana jioni katika hadhara kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.